Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetoa taarifa ya onyo kali likiwataka wanajeshi wa Rwanda pamoja na makundi ya Twirwaneho, M23, Red Tabara na wapiganaji wengine walioko Minembwe kuweka silaha chini mara moja na kujisalimisha kwa FARDC. Katika ujumbe huo, FARDC ilisisitiza kuwa katika vita vinavyoendelea mashariki mwa nchi, hasa katika mkoa wa Kivu Kusini, vikosi vya serikali pamoja na makundi ya wazalendo vinaendelea kupambana na kurejesha udhibiti wa maeneo yenye mapigano. Ujumbe huo pia unaeleza kuwa wale watakaogaidi wito huo watachukuliwa hatua kali, huku ukionya dhidi ya usaliti kwa taifa. Aidha, maneno ya tahadhari yametolewa kwa raia wa Rwanda yakisisitiza kuwa mzozo huu una mwisho wake. Kamanda William Amuri Yakutumba katika ziara yake kwenye maeneo ya Point Zero ametoa wito kwa vikosi mbalimbali vya wazalendo kuachana na vitendo vya ubaguzi ili kuzuia uhasama unaoweza kujitokeza siku za usoni. Yakutumba amezungumzia pia mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mkoa wa Kivu Kusini. Maeneo ya Point Zero pamoja na vijiji jirani yamekuwa kama uwanja wa vita, yakihusisha makundi yenye silaha yanayopambana dhidi ya serikali ya Kinshasa na washirika wake. Wito huo umetolewa kwa lengo la kuimarisha ulinzi na usalama wa raia wanaoishi katika maeneo hayo, hasa Minembwe ambako kuna mchanganyiko wa makabila mbalimbali yanayohitaji usalama na mshikamano.
Wakati tuko nafanya vita ange na population civile, atupende mtu akugusa population civile, akuwe wa etini gani wa etini gani, hapana kumugusa. Fika pale, fanya vita, fukuza adui. Wakati unafukuza adui, kila mtu mwenye iko pale population civile iko na droit ya sécurité yako. Wewe ndio musécuriser wewe ule ule pale muko kabila mingi pale kule Babembe biko pale Minembwe, nasema bongo bale bamushi beko pale, Mufulero iko pale, Mwenyindo iko pale, nani Murega iko pale, na bengine na bengine makabila zingine ziko pale, na Munyamurangi iko pale. Pale bote batu benye kuwa pale beko na droit ya sécurité population civile. Hapana mtu akupiga mtu kofi. Fatana na adui ni soda mwenzako wa M23, ni soda mwenzako wa Twirwaneho, fatana naye. Hapana raia, unakuta raia mumugini waanze kumsukuma, ile tunakataa. Kama unasukuma ile raia, unasukuma rais. Ukigusa tu ile raia, unagusa rais. Kwenye utaenda wewe ndolo. Ndio utaenda sambia, hata sambia hapa. Hapa hatuna mambo ya ubaguzi. Hapa hatuna mambo ya ubaguzi. Sie bote tunapaswa kufanya kazi pale. Na raia yote tuikamate ni raia yetu. Je pense wakati niliongea pale kuko ba mingi walikuwa kufro huku hawakusikia hivyo nilisema pale. Ndio maana narudilia hii jambo.
Kwa upande wake, Kamanda Ngoma Mzito akiwa katika maandalizi ya kuelekea milimani katika tarafa ya Uvira, amewahimiza wazalendo na vikosi vilivyo chini yake kuendelea kupambana dhidi ya adui bila kukata tamaa. Katika ujumbe wake, amesisitiza umuhimu wa mshikamano, uthabiti na kujitolea hadi tone la mwisho, akiwataka wapiganaji kutokuvunjika moyo licha ya changamoto za mapambano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kauli hiyo inaonekana kama sehemu ya jitihada za kuimarisha morali ya wapiganaji katika maeneo ya milimani ya Uvira ambako hali ya usalama imekuwa tete kutokana na uwepo wa makundi mbalimbali yenye silaha.
Askari!
Union, unité, unification.
Tuko tayari?
Ndio, tayari.
Muko tayari kupigania nchi yetu?
Kama risasi.
Askari!
Ordre, discipline, fidélité.
Nataka kuwaeleza hivi. Najua sisi wote tuko pamoja kwa kupambana.
Ndio.
Na kwa saizi tunajua adui ni mbele yetu, si ndio vile?
Ndio.
Sisi tulijitolea kupigania nchi yetu, kupigania nchi
yetu.
Oscar!
Ordre, discipline, fidélité.
Wakati mtu anajitoa kupigania nchi yetu, mpaka tupambane mpaka toni ya
mwisho,
kama vile Jumba na nani na Katala. Oscar!
Ordre, discipline, fidélité.
Maana mulisikia hata maaudio zenye zilitoka kusema eti mpaka Uvira iangu. Tutakubali Uvira ianguke?
Hapana.
Tuko tayari kupambana mpaka toni ya mwisho. Nataka kuambia hivi, yule askari moga wakati imetimilika, hakuna selumu tunayo ya kukutunza. Yule moga hatafika mbinguni. Wale wanaokuja ni makida kama sisi makida. Askari!
Ordre, discipline, fidélité.
Najua kuna wengi wenu waliojifunza kijeshi wako ndani yenu, si ndio vile? Kwa hiyo tunafaa tupambane juu ya nchi yetu. Kusema Uvira ianguke mpaka vijana wote waishe kwanza, mpaka wazalendo wote kwanza tu
tuishe.
Oscar!
Ordre, discipline, fidélité.
Najua munajua hii ni force special. Tukishindwa
hakuna kazi.
Najua mnajua kisi tunasema force special inapambanaka mpaka toni ya mwisho. Heri kufa kuliko
kupona.
Heri kufa kuliko kufezeka. Kama tunaonekana huku ni kupambana mpaka mwisho. Supu ya chui huko
niko mshari.
Mujikaze. Tuvumilie. Uvumilivu katika kazi. Baridi tupiga, tukufe na njala, tuhangaike, muache kwanza tupambanie nchi yetu.
Wakati mkutano wa kawaida wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika ukiendelea mjini Addis Ababa, taarifa zinaeleza kuwa harakati ya AFC inayohusishwa na M23 imetuma ujumbe katika mji mkuu huo wa Ethiopia kwa lengo la kuendesha kile kilichoelezwa kama diplomasia isiyo rasmi yenye nguvu. Kwa mujibu wa chanzo kilicho karibu na harakati hiyo, wajumbe wake wamekutana na baadhi ya maafisa wa serikali kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika pembezoni mwa mkutano huo kwa lengo la kutetea na kueleza misimamo ya harakati hiyo kuhusu mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.